Tunaotumia media, social media kwa maasi, kwa uovu. Baadhi yetu tukazini, baadhi yetu tukacheza kamari, tukafanya mengi. Leo eti sababu ni teknoloji mpya, ikawa leo chombo chako hiki ndio moto wako bila wewe kujua. Simu ulionunua unaipenda kwa ghali ndio itakao kupeleka jahannam, kutokana na yale unaoyatazama, kutokana na yale unaoyasambaza, kutokana na yale unaoyasikiliza. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia waumini, Mwenyezi Mungu awaambia atawaonjeni nyinyi bishai min as-said, atawafanyieni mtihani na kitu kutokana na vile mnavyoviwinja. Leo mtu akiwa haram amehirimia haruhusiwi kuwa mnyama yoyote wala kuwinja. Mwenyezi Mungu awaambia waumini atawaonjeni bishaiin min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum, mweza mkawashika hata kwa mkono mkawala, mweza mkawawinja hata kwa silaha walio mbali mkawashika mkala nyama zao. Mwenyezi Mungu asema kuwapeni nyinyi mtihani ili apate jue nani anayemwogopa Mwenyezi Mungu kwa ghaibu. Baadhi yetu tuliona hii aya fanana, maana imetajwa muhrimun, hatujui kuwa huu mtihani ni wetu sote. Leo wamiliki chombo, wataka kuangalia pono, basi unacho mkononi mwako. Wataka kuangalia uchafu, waweza kuangalia uko hapo na hakuna atakaye kuona. Kumbe ni mtihani, Mungu ataka kujua nani anayemwogopa yeye kwa ghaibu. Hawa wote na sote kwa ujumla, afa janga la asr ya ulimwengu wa leo, utandawazi kwa ujumla, internet, social media, sote lazima tukumbushane hili. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wanaosambaza habari za urongo, wanaosambaza picha zilizokuwa chafu na video, wanaozungumza ambao hawayajui, wanaoyafanya yasiyowahusu, kisingizio yeye amiliki smartphone. Ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Unaovunja heshima za wanadamu kwa kuwavunjia heshima zao na majina yao na sifa zao bila ya kuwa una ushahidi wowote, ukasingizia mtu jambo ambalo hana, ukambandika mtu sifa ambayo hana kwa maneno yako machafu, kwa maneno yako yaliyojaa ndani urongo na dhana mbaya. Ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Siku ambayo watu watalipwa kwa kila mmoja alivyofanya, na hakuna dhulma siku hiyo. La dhulma al-yawm wala yudhlimu rabbuka ahada.